Thank you imeweza kumkuta nyota wa kimataifa kutoka pale nchini Kongo ambaye anafahamika kwa jina la Yannick Bangala. Hivi sasa amedumbukia ama amekwenda kusajiliwa rasmi na klabu ya soka ya Azam FC walamba mikate wa jiji la Dar es Salaam pale. Mambo yako hivyo, thank you imeweza kumkuta Bangala, lakini leo Young Africans Sports Club pia wameweza kutangaza jambo kubwa, ambapo leo saa 3 usiku, bila shaka yoyote, ukitazama video ambayo wameweza kuitangaza kwamba watafanya jambo lao ni kwamba watatambulisha mchezaji leo majira saa 3 usiku saa za Afrika Mashariki, na of course atakuwa ni mshambuliaji. Je, ni nani? Karibu sana, ungana nasi hivi sasa, hakikisha kwamba unaungana nasi kwa kusubscribe. Mshambuliaji Hafiz Konkoni amejiunga na klabu ya soka ya Young Africans Sports Club rasmi kwa kandarasi ya miaka 2 kwa mujibu wa taarifa ambazo tupo nazo. Anatokea pale kwenye klabu ya soka ya Bechem United ya nchini Ghana, na atatangazwa na Young Africans kama mshambuliaji wao mpya kuelekea msimu mashindano wa mwaka 2023-24. Hafiz Wontah Konkoni amezaliwa tarehe 27 Disemba mwaka 1999 na of course ni mshambuliaji ambaye amezaliwa pale nchini Ghana, ambapo amezaliwa kunako jiji la Wa pale nchini Ghana. Yeah, iko hivyo na amezaliwa pale na of course bado ni kijana mdogo, ana umri wa miaka 23 na anavaa jezi nambari 88 kwenye klabu ya soka Bechem United, na kwenye msimu wa mwaka 2019 mpaka hivi sasa akiwa na klabu ya soka ya Bechem United aliweza kucheza michezo 85 na hatimaye kuweza kufunga magoli 26. Na Aprili ya mwaka 2023 pia aliweza kuchaguliwa mchezaji bora wa mwezi wa ligi kuu ya pale nchini Ghana ambayo inafahamika kwa jina la Ghana Premier League. Hivi sasa nyota huyu mwenye umri wa miaka 23 anatarajiwa kutambulishwa rasmi na klabu ya soka ya Young Africans Sports Club, tayari kuweza kurithi ile mikoba iliyoachwa na nyota wa kimataifa kutoka pale nchini DRC Congo, si mwingine ni Predator Fiston Kalala Mayele.